Kuna nguvu zaidi katika haya maandiko matakatifu, maandiko ambayo yanahitaji sana uwezo wa Roho Mtakatifu ambaye anaweza kuyatafsiri vizuri pasipo kuona kasoro. Roho Mtakatifu ambaye anaweza kuyafanya kuwa tiba katika maisha yaliyoharibika. Limehakikishwa, limethibitishwa kwamba liko imara, lina nguvu na ni dawa kwa maisha ya dhambi. Vitu vyote vinaweza vikapita, vikaharibika, lakini neno la Mungu haliwezi kuharibika. Lakini wito unatolewa kwa mtu yoyote ambaye anahitaji kuishi maisha ya furaha ni kutenda kile ambacho neno la Mungu linaagiza. Nafsi iliyokata tamaa inahesabika kuwa ni nafsi iliyokwisha kufa, lakini nafsi ambayo inarejelea katika maandiko matakatifu inaishi tena. Kwa kupitia neno la Mungu, watu wanaweza kuondoka katika hali ya maumivu na kurejea katika tumaini ambalo ndilo tunalolitafuta sana katika ulimwengu ulioharibika. Neno la Mungu linaleta uhai katika maisha yaliyokufa.